Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa katika sera ya elimu mpya pia yako maeneo mbalimbali ya elimu jumuishi yameguswa. Na jambo hili kwa kweli tufikishie salamu zetu kwamba tunalifanyia kazi, tunalitekeleza na tunahakikisha watoto hawa wanapata elimu ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini walimu na wafanyikazi wengine watambue upekee wa kila mwanafunzi katika mahitaji ya kujifunza. Tunafahamu katika shule tuna walimu, lakini tuna wafanyikazi wasio walimu. Kwa hivyo ni vyema nao watambue mahitaji ya mtoto mmoja mmoja na kuangalia namna ya kuwasaidia. Lakini ufundishaji uwajenge wanafunzi kujiamini na kushiriki kikamilifu katika tendo la kujifunza. Jamii inaweza kushiriki katika njia zifuatazo. Mojawapo, jamii inaweza kuchangia upatikanaji wa habari mbalimbali na uzoefu utakaosaidia kuboresha ujifunzaji. Lakini pia kuchangia vifaa mbalimbali vya kujifunzia, kushiriki katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika shule, lakini pia kutoa maoni, mawazo na uzoefu katika kuendesha elimu jumuishi. Kwa hivi tunawategemea sana wazazi katika kuhakikisha tunaboresha elimu jumuishi katika jiji la Dodoma. Niombe nitoe wito kwenu sasa, mnapoitwa na walimu kwenda kuandaa mipango ya ujifunzaji, kwenda kujadili mipango ya wanafunzi, kuwafundisha katika mazingira ya elimu jumuishi, basi mfike kwa wakati na muweze kutoa mawazo yenu ili kusudi tuweze kuendelea kuboresha elimu jumuishi. Mkurugenzi wa jiji la Dodoma ndugu yetu John Pes Kayombo naye ametenga kwa awamu ya kwanza milioni 10,060 kwa ajili ya kununua vifaa vya kupeleka kwenye kituo hichi pamoja na shule nyingine kwa ajili ya mahitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia mkurugenzi wa jiji la Dodoma ameongezea milioni 50 kwa ajili ya kwenda kufanya ukamilishaji wa lile bweni la watoto wenye mahitaji maalum kule Hombolo.